Naendelea kusogezea report kutokea backstage ya Cheka Tu kwenye Kubwa Kuliko Day hapa kipande cha Leaders. Niko na Nanga OG.
Yes.
Kwaje my brother?
Kama kawa.
Hongereni
Bwana, shukrani sana.
sana. Mlichokuwa mkikisema leo mnakishuhudia wenyewe kwa macho yenu.
Yes.
Tuambie juu ya kile mnachokishuhudia leo.
Kikubwa kwanza tumefurahi kwa sababu historia kweli imeandikwa. Jambo halijawahi kufanyika na leo limefanyika, watu wamejitokeza kiukweli. Tumeona thamani ya comedy. Comedy imeheshimishwa na sisi kama watu tuliokuwepo ndani ya hicho kiwanda tumefarijika kwa kweli. Kweli watu wanapenda tunachokifanya na wamejitokeza kweli kweli.
Nice, hongera sana. Kwa kawaida kabisa ambavyo umekuwa ukija kwenye matukio ya Leaders na leo yanaweza kuwa na utofauti gani?
Au tofauti mkubwa, tofauti leo ni comedy imekusanya watu 10,000. Unajua, na zaidi, kwa sababu ni watu walikuwa wengi kweli kweli. Kiasi kwamba mpaka huku kuna watu walikuwa wanazuiliwa wasikae huku backstage warudi kule, si unanielewa? Na matukio mengi yalikuwa yanafanyika hapa, mengine yalikuwa ya kisiasa, mengine ya wanamuziki, lakini kwa mara ya kwanza comedy imeweza kukusanya watu zaidi ya 10,000 sehemu moja. Ni tukio kubwa na la kitofauti kweli kweli. Yeah.
Hongereni sana.
Asante sana.
Kwa ukubwa huu pia inatuambia kwamba mnatengeneza au pengine mtatengeneza pesa nyingi zaidi baadaye.
Yani kwa kusema ukweli tunaelekea pazuri. Yani comedy ilikotoka, ilipo na inakoenda ni bora zaidi. Kwa hiyo tunaweza tukasema tunaelekea kutengeneza pesa nyingi zaidi kabisa.
Nice, hongereni sana.
Asante sana.
Ukifika hapa unatazama watu 10,000 ambao of course umesema wamekuja kuitazama comedy.
Comedy, yes.
Tukiamka kesho, historia ya comedy inaweza ikawa imebadilika kwa kiasi gani?
Yeah.
Na kwenye nyendo nini engo gani?
Itakuwa imebadilika kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kuna wale waliokuwa wanaamini kwamba haitawezekana. Sijui unanielewa? Wale mindset yao itachange na wataamini kwamba comedy inaweza, kwamba wakiamua kufanya jambo fulani inawezekana kwa ukubwa huo. Kwa hiyo mimi naamini kesho, kwa historia iliyoandikwa hapa, kesho na kuendelea, vichwa vya watu vitakuwa vimebadilika na kuamini kwamba comedy inawezekana kubadilisha kitu, na watu wengi watawekeza kwenye comedy kabisa.
Nanga anaweza kawa ni miongoni mwa watu ambao wataanza kuandaa matamasha yake mwenyewe pengine.
Kwa sasa sijafikiria hivyo, lakini kama kutakuwa na uhitaji wa kufanya hivyo tutafanya, kwa sababu tayari fursa zipo. Sijui unanielewa, fursa zipo kwa sababu Cheka Tu ni platform kubwa ambayo inamfungulia dunia kila mtu ambaye mwenye kitu chake. Sijui unanielewa, hii haijajibana. Yaani Cheka Tu ni sehemu ambayo kama una kitu chako ambacho unataka ukifanye kwa ukubwa, inawezekana ukashirikiana nao na wakakubless. Kwa hiyo inawezekana kuna siku naweza nikaja na jambo kubwa ambalo linaweza likawa chini ya Cheka Tu ama Cheka Tu wakalipromote wao na likaondoka. Kwa hiyo inawezekana kabisa.
Chochote unatamani kuniambia kuhusiana na Nanga OG sasa mwenyewe tukiachana na Cheka Tu?
Mimi nachosema tu watu waendelee kunisapoti, waendelee kunishika mkono, waendelee kunipambania kwa sababu safari bado ndefu, na kama wanavyoona comedy inazidi kutoa mabavu yao, basi tuendelee kushikana pamoja ili tufike wote. Yeah.
Sawa Babu Kaju, mimi nashukuru sana kwa muda wako my brother.
Shukrani sana.
Hizi zinakuwa ni karakta mbili tofauti. Tuna Nanga OG na Babu Kaju.
Ya, hao watu wawili tofauti hawaelewanagi hata kidogo. Babu Kajwe ni mtu ana misimamo yake ambayo anaijua mwenyewe anavyoishi nayo, na Nanga ni mchizi fana na miosho mingi tu. Yeah.
Nice. Mimi nashukuru sana kwa muda wako my brother. Mimi ni shabiki yako, narudia tena kukwambia.
Nakubali.